Hisia za mashabiki zaenda kumwataki msanii Pipijo kutokana na kwamba ameweza kuposti kionjo cha nyimbo mpya ambacho yuko karibuni kuweza kuiachia hiyo nyimbo ambayo inaitwa ni Mapenzi. Sasa mashabiki wameenda kumwataki vipi kutokana na kwamba verse ambazo ameweza kuimba katika kionjo hicho, lakini pia mashabiki wamekuja kudai kwamba huenda hajaachana na ChiefGodlove, huenda kukawa ni mpango tu ambao umeweza kupangwa kutokana na verse ambazo ameweza kuziimba. Kiukweli mwanadada ni fundi na watu wengi wanadai kwamba huenda akawa hana hiyo hata hiyo miaka 18 ama miaka 16 ambayo.
Jana kwenye ukurasa wa Chief Loot Music limetolewa tamko la kwamba kwa mtu yeyote au mtu yeyote atakayetaka kusainiwa au atakayetamani kusainiwa, cha kwanza hatutasaini mtu yeyote, ni lazima tujihakikishie huyu mtu ana kipaji halisi, sio mjanja mjanja. Hatutaki mtu anayeandikiwa nyimbo, hatutaki mtu ambaye anatungiwa vitu. Lakini pia tumesema tutatoa gari kwa huyo msanii la matumizi yake binafsi, tutatoa nyumba, tutalipia huduma za kiafya, chakula, pocket money, yani chochote kile ambacho kinamhusu yeye. Lakini kwenye mapato yake yote, yani tukikusanya digital platform, tukakusanya shows na kila kitu, pesa zote, management itachukua asilimia 80, yeye atachukua asilimia 20, ambayo kwenye hiyo asilimia 20 hakuna mtu yoyote ambaye atataka hiyo hela yake. Hiyo itakuwa ni ya matumizi yake yeye binafsi. Si tunaelewana vizuri? So ni either una sign mkataba au usaini, kwa sababu sisi hatubembelezi mtu. Na kama unaona ni rahisi kufungua lebo na kumsimamia mtu, unahisi mtu kupewa gari na kubadilishiwa maisha hata kama ingizi pesa ni rahisi, nenda kafungue lebo yako, au nenda kamwambie baba yako mzazi akutolee hizo hela, akununulie gari, akupe nyumba, alafu akufanyie promotion za mziki kama ni rahisi. Sisi hatusimamii wasanii wale ambao tunajua kabisa ni watabaki hapa hapa ndani. Sisi tunasimamia wasanii ambao tunawatoa kimataifa, international, kwa sababu tuna pesa kama uchawi tunao. Alafu natoa taarifa tu kwa lebo zingine zikae tu tayari, kwa sababu vichwa vilivyoko huku chini ambavyo vitasaini muda sio mrefu, yani hivi vichwa ambavyo viko huku nyuma, hivi vichwa ambavyo bado havijasainiwa viko vinawekwa vizuri, ni balaa. Kwa hiyo mjipange, muwe vizuri. Msanii anapewa kila kitu, anapewa gari, anapewa nyumba, yani maisha yake yanakuwa ni hatakiwi kuwa na stress. Msanii wa Chief Loot Music hatakiwi kwenda akawa anatangatanga mtaani huko. Si hatuwezi kuwa na wasanii wanaotangatanga. Alafu pia hatuwezi kuwa na watu hawana vipaji. Yaani kama una kipaji sahau kuhusu kusainiwa na Chief Loot Music. Na sio kipaji tu, pia mpaka muonekano. Kama ni mwanamke unatakiwa uwe mrembo, unatakiwa uwe unavutia. Yaani sio ueleweki kama umezaa labda unakuwa kama umenyonyesha watoto 8, huna nyashi. Hatuwezi kusajili sisi msanii ambaye hana mvuto. Kwa hiyo tunasaini msanii ana mvuto, ana muonekano, ana kipaji. Yaani uwe na vyote. Ukiwa na kipaji tu alafu muonekano huna, hatuwezi kuwekeza hela zetu hapo. Hata wa kiume pia na yeye anatakiwa awe na muonekano, lakini wa kiume sio kazi sana, kwa sababu akishakaa tu kwenye AC akapigwa AC mara mbili mara tatu, akaenda gym, akala vizuri, akanywa maji vizuri, akaishi nyumba safi, akawa anatumia gari kali, automatic tu anaanza kuwa handsome. Kwa hiyo kaeni kitaalamu. Sisi hatulazimishi mtu kusaini na sisi wala hatumuombi. Halafu nyie hamshangai kuona lebo haina msanii hata mmoja, lakini mtaani story ni za lebo tu. Chief Loot Music, Chief Loot Music. Hamuogopi, subirini muone. Tarehe 9 sio mbali, tarehe 9 kesho kutwa hapa. Kwa hiyo ukiona kama masharti ya Chief Loot ni magumu, kama unaona ni magumu, nenda kaambia baba yako mzazi akutolee hizo hela, kwa sababu hizi.